It's truly a pleasure and an honor to meet you.
Rais Dr. Mwinyi ameeleza hayo kwa nyakati tofauti wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Marekani nchini Tanzania Donald John Wright, balozi wa Ufaransa nchini Tanzania Frederic Clavier pamoja na balozi wa Switzerland nchini Tanzania Didier Chassot Ikulu jijini Zanzibar. Mabalozi hao wameelezea matarajio yao makubwa ya Zanzibar kuimarika kiuchumi, kisiasa na kijamii chini ya uongozi wa Rais Dr. Mwinyi. Katika mazungumzo kati yake na balozi wa Marekani Donald John Wright, Rais Dr. Mwinyi amempongeza balozi huyo kwa azma yake ya kuiunga mkono Zanzibar hasa katika sekta ya afya. Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa miongoni mwa vipaumbele vilivyowekwa na serikali anayoongoza ni pamoja na kuimarisha sekta ya afya, hivyo hatua hizo za Marekani ni chachu katika kufikia malengo yaliyokusudiwa. Naye balozi wa Marekani nchini Tanzania Donald John Wright ameeleza malengo ya nchi yake ya kuiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya, uwekezaji, biashara na nyinginezo. Rais Dr. Mwinyi pia amefanya mazungumzo na balozi wa Ufaransa nchini Tanzania Frederic Clavier, ambapo balozi huyo ameahidi kuiunga mkono Zanzibar katika mikakati yake kuimarisha uchumi wa buluu. Aidha, balozi Clavier ameeleza hatua atakazochukua katika kuhakikisha wawekezaji pamoja na wafanyabiashara wa Ufaransa wanakuja kuwekeza Zanzibar katika sekta mbalimbali zilizopo ikiwemo sekta ya utalii. Naye Rais Dr. Mwinyi kwa upande wake ameipongeza Ufaransa kwa azma yake hiyo na kueleza kwamba sekta zote ambazo imeahidi kuunga mkono Zanzibar tayari Zanzibar imeshazipa kipaumbele, hivyo juhudi hizo zitasaidia kwa kiasi kikubwa. Wakati huo huo, Rais Dr. Mwinyi amekutana na balozi wa Switzerland nchini Tanzania Didier Chassot, ambapo katika mazungumzo yao viongozi hao wameahidi kuendeleza ushirikiano uliopo hasa katika sekta ya afya.
Forward to strengthen our cooperation between Zanzibar and your country, and indeed it's been some time since we last engaged in that your country. So I'm very glad that you are here, and this is a new beginning for us. So.
Sambamba na hayo, balozi huyo wa Switzerland ameeleza hatua ambazo itachukua nchi yake katika kuiunga mkono Zanzibar, ikiwa ni pamoja na kuwawezesha wananchi kiuchumi kwa kuwajengea uwezo pamoja na mafunzo kwa vijana ili kukuza ubunifu na hatimaye waweze kujiajiri wenyewe. Nikiripoti mimi ni Salum Shehe.